Maombi ya kitaifa yaliyoandaliwa katika hoteli ya Safari Park jijini Nairobi. Viongozi wakuu serikalini pamoja na viongozi wa kidini wamesisitiza umuhimu wa amani, msamaha na uwiano wa kitaifa hasa kwa kipindi hiki cha maandalizi ya uchaguzi mkuu wa Agosti. Maombi haya ya kila mwaka huandaliwa na spika wa bunge la kitaifa na kwa ushirikiano wa spika wa seneti. Hii leo ikiwa ni maombi ya mwisho chini ya uongozi wa serikali ya Jubilee. Tupate kilichojiri.
Rais Uhuru Kenyatta ameliongoza taifa katika maombi ya mwisho ya kitaifa chini ya uongozi wake kwenye hoteli ya Safari Park jijini Nairobi. Rais Kenyatta amesema maombi ya leo yametoa fursa kwa viongozi kutafakari kuhusu umuhimu wa uwiano wa taifa.
And I say this well aware that the tempo of our politics is beating at an increasing rate day by day. But I just wish to emphasize that even as we engage in the upcoming contest this year or later this year, we know that the task of building a nation is a task that is passed from a generation to a generation. Generation and generations of leaders are therefore called upon to pass that baton unbroken, and I intend to do just that.
Wasiwasi kuhusu mustakabali wa taifa kabla na baada ya uchaguzi wa Agosti umekuwa mada kuu katika maombi yaliyoandaliwa mapema hii leo. Viongozi wa siasa na kidini wakitoa wito wa amani taifa linapokaribia uchaguzi na hata baada ya matokeo ya urais kutangazwa.
We need to remain true to his word. And that has just been ably demonstrated to us by our religious leaders from all the faiths.
We join in one accord to pray against the spirit of fear of violence that is related to elections. Let no Kenyan be subjected to violence. Let no Kenyan be displaced or lose their property or loved ones due to electoral violence.
Siasa nazo hazikuepuka kongamano la leo, Naibu Rais William Ruto akivunja itifaki na kumwalika mpinzani wake wa kisiasa Martha Karua kuongea, hatua iliyoibua msisimko mkubwa ukumbini.
I'm here also representing my principal, the Right Honorable Raila Amolo Odinga. And we remember that our Constitution acknowledges the supremacy of God. We remember our national values and principles and how we pray that moving forward, and especially after these prayers, that our actions match our words. How we pray, especially for us leaders, even as we compete, we compete with ideas, not insults.
I believe that whoever will be elected in this election, it will be the will of God, and we will respect the will of God as expressed by the will of the people of Kenya.
Kukosa kuhudhuria maombi ya leo kwa kinara wa Azimio One Kenya Raila Odinga kwa upande mwingine kumeibua maswali bila majibu. Je, kunani kati ya uhusiano baina ya Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga? Henry Tende, Look Up TV.